Nataka nikuulize kwamba je, unataka kuwa nyota? Unataka nyota yako ing'are, maisha yako yang'are na uweze kubadilika? Nataka nikuambie kwamba kwa mtu yeyote unayeona amefanikiwa sana hapa duniani, lazima aijue siri hii. Kuna watu wengi wanapambana na nyota yako, kuna watu wengi wanapambana na nuru ya maisha yako, kuna watu wengi maadui wanapambana ili wakuzime, uingie chini ya meza, uingie chini ya pishi, usiweze kuonekana, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, chochote unachokifanya kipate mashambulizi makubwa sana. Lakini watu wanateseka kwa sababu ya kutojua siri ya ushindi, kibali na mafanikio. Lakini ukijua siri hii nayotaka kukwambia sasa hivi, nataka nikupe uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ukianza kutegemea utajiri wa kimungu na kuanza kutegemea kung'ara, kuwa nyota, kuwa nuru kila mahali, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye siasa na chochote unachokifanya, ukiwa na nguvu za kimungu, nguvu halali, nguvu zisiyotikisika, nguvu ambayo inatokana na neno, nguvu inayotokana na maandiko matakatifu, Biblia, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yatabadilika na utakuwa mtu wa thamani sana hapa duniani. Leo ujaribu kusoma Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16. Hapo ndo utakapojua siri ya ushindi, siri ya kung'arisha nyota yako, siri ya kuwa mtu unayeng'ara kwa kila kitu, na maisha yako watu wote watakukubali, watakupenda kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, na kila utakakopita wewe ndo utakuwa unaonekana na watu watamsifu Mungu wako. Twende moja kwa moja. Mathayo 5:13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hadi ikoree? Haifai tena kabisa, ila itatupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni chumvi isiyoharibika. Lakini 14 anakwambiaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni nini? Nuru ni nyota. Neno nuru linatumika kwenye maandiko, lakini likiwa na maanisha nyota yako, mwanga wa maisha yako, kwamba wewe ni mwanga wa ulimwengu. Mji hauwezi ukastirika, watu hawawezi wakastirika wewe ukiwepo. Lazima wakuone, lazima uangazie kila mahali. Lakini pia anakwambiaje? 15, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiwango, nayo yawaangazia wote walioko nyumbani. Kwamba wewe kwa sababu ni taa, wewe ni nuru, wewe ni mwanga, wewe ni nyota inayong'ara, haupaswi kuwekwa chini ya pishi, bali lazima uinuke kwenye biashara. Anza kufanya kwa weledi mkubwa, anza kusimamia misingi ya kimungu. Nakupa uhakika hichi ninachokifundisha kimewabadilisha watu wengi ninaowafundisha mpaka leo wanajiamini, wanajikubali, wamekuwa nyota kwenye biashara zao, hazishambuliwi, na sasa wanamiliki, wanatawala na wanafanikiwa kirahisi sana. Lakini soma mstari wa 16 unakwambia hivi kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ni Mungu mwenyewe anakwambia hivi kwamba nuru yenu na iangaze. Na mimi nasema leo lazima nuru yako iangaze, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma au kwenye chochote kile unachokifanya. Ukisimamia hili neno, ukalisimamia na ukawa na imani, na kupa uhakika utaanza kushangaa matokeo makubwa utakayoyapata kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye masomo, na chochote utakachokifanya kitafanikiwa, na watu watakuona wewe ndo unastahili kupata utajiri, unastahili kupata wateja, unastahili kupata biashara nzuri, unastahili kupata kazi nzuri, unastahili kuwa na jina kubwa. Kwa hiyo watu watakuwa wanapambana ili wakutajirishe, wanapambana ili wakufanikishe, wanapambana ili uwe ni nyota kwenye kazi, kwenye siasa, kwenye huduma, chochote unachokifanya watakuona wewe ndo kila kitu. Maisha yako lazima ujue siri ya ushindi, ujue siri ya mafanikio, na ukishaisimamia hakika hapo umekata tiketi ya mafanikio. Naitwa Kocha Johannes John. Nataka ujue siri ili maisha yako yasiteseke na kufanya kazi kila siku ya kuchosha, bali fanya kazi ndogo lakini upate matokeo makubwa. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.